Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni nje ya Tanzania, pia niandikie maoni yako kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu za Tanzania. Hapa nazungumzia kati ya mtanange mkubwa kabisa ambao uliweza kupigwa kwa siku ya jana. Nazungumzia mchezo wa dabi ya Dar es Salaam uliweza kuwakutanisha miamba wawili wa Tanzania. Hapa nazungumzia Young African dhidi ya Azam FC. Unafahamu kwamba Yanga msimu uliopita waliweza kumaliza mchezo ama ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa unbeaten, hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja, huku Azam FC wao wakiweza kufanikiwa kuweza kutinga kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Unafahamu kila timu zote hizi mbili ziliweza kufanya usajili wa kutisha, usajili makini, usajili wa pesa mingi, na wote wakiwa wana lengo moja la kuweza kutetea ama kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa mchezo huu uliweza kupigwa majira ya saa 1 usiku pale dimba la Benjamin William Mkapa, Yanga akiwa ni mwenyeji wa mchezo huo, mwamuzi akiwa ni Arajiga, ukiweza kushuhudia dakika 90 za mchezo zikiweza kumalizika mabao ni 2-2, huku ukiweza kushuhudia comeback ambayo alikuja kuifanya Faisal Mtoto kwa kuweza kuwasaidia Young African kuweza kupata angalau alama moja na kuweza kufikisha michezo zaidi ya 39 ambayo mpaka sasa ambao hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja. Sasa matukio ambayo yaliweza kujitokeza kwenye mchezo huo, kuna matukio baadhi ambayo yalileta ukakasi sana ndani ya uwanja. Moja kati ya tukio kubwa ni Sospeter Bajana kutoweza kupewa red card. Unafahamu kwamba aliweza kumchezea, hapa nazungumzia mchezaji wa klabu ya Young African Dickson Job, na baadaye akaja kumchezea Bernard Morrison, lakini mwamuzi hakuweza kumpa red card kwa kitendo kile cha kuweza kufanya rafu mara mbili, afu rafu zote zilikuwa ni mbaya. Tukio lingine ni tukio la Bernard Morrison kuweza kumkanyaga tumboni mchezaji wa klabu ya Azam FC wakati alipokuwa akiweza kugombea mpira wakadondoka kwenye kunyanyuka, Bernard Morrison akawa kwanza, lakini baadaye akaweza kufikia mguu wake tumboni kwa mchezaji mwenzie, kitendo ambacho mwamuzi anadai kwamba yeye hakuweza kuona tukio hilo, hivyo akashindwa kutoa moja kwa moja red card. Sasa tukio lingine ni tukio ambalo limekuwa gumzo kweli kweli, hata kwenye mitandao ya kijamii ukiweza kukutana nalo, ni tukio la mchezaji wa klabu ya Young Africa ni beki Lomalisa Mutambala, unaweza kuita beki wa macross ya kwenda kweli kweli. Kwa siku ya jana alikuwa anamwaga cross nyingi sana, sema tu safu ya ushambuliaji ya klabu ya Young African haikuwa yenye kuweza kupata nafasi ya kukutana na mipira hiyo. Sasa tukio hilo lilikuwa ni tukio la Lomalisa kuweza kupiga mpira ukiwa tayari umeshaweza kutoka nje ya uwanja na mwisho wa siku ukaweza kurudishwa na hatimaye ukakwenda kuzaa bao la pili ambalo liliweza kufungwa na Faisal Mtoto. Sasa watu wengi wachambuzi wa soka wamekuwa wakiweza kumwangukia na kuweza kumtupia lawama nyingi kweli kweli kwa mwamuzi Arajiga. Kumbuka Arajiga ndio mwamuzi bora wa msimu uliopita ambapo aliweza kuchaguliwa na shirikisho la Tanzania, yani pia bodi ya ligi waliweza kumpitisha kama sehemu ya waamuzi bora wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa kile ambacho alichoweza kukifanya kwa msimu uliopita. Sasa wachambuzi wanadai kwamba matukio yaliyoweza kutokea kwa referee mwingine ilikuwa ni rahisi kuweza kuyaona na kuweza kuyatolea ufafanuzi Kwa hili wengi wanadai kwamba mwamuzi, ile kamati itakapoweza kukaa kujadili yale ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo huo, basi wanapaswa kuweza kumfungia kwa kile ambacho wanadai kwamba mwamuzi alishindwa kabisa kuweza kubalansi mchezo huo. Kwa hiyo watu wengi wanataka mwamuzi hafungiwe. Je, we maamuzi yako yatakuwa ni wapi? Kwa sababu wachambuzi wa soka wengi wamekuwa wakiweza kulipigia kelele swala la waamuzi. Je, we maoni yako ni yapi? Unaweza kuweka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.